Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Mara nyingine tena nataka nikuelekeze kitu kizuri sana, yaani ni namna ya kurekebisha message ambayo umeituma kupitia katika WhatsApp, ikiwa ni group au umemtumia mtu message. Message kwa kawaida unapoituma kunatokea wakati mwingine ima ni makosa ya kiuandishi, ukaikuta umeliandika neno sivyo kimakosa, au wakati mwingine simu inaweza kuwa na shida kwenye upande wa keyboard, ikawa kuna shida ya kujiandika andika yenyewe maneno, kuandika neno lingine alafu huku inakuja neno lingine, umeona? Kwa hiyo unatakiwa cha kufanya ni kurekebisha, na kwa kawaida WhatsApp ukishatuma imeenda, hiyo imeenda. Ina maana kurekebisha kwake utume tena yale ufute. Sasa kwa bahati nzuri WhatsApp wameboresha na sasa hivi unao uwezo wa kurekebisha ile ile message ambayo umeituma na usharekebisha, wale wote ambao waliipata kimakosa itajirekebisha tena kwao baada ya kuwa wewe umeshairekebisha. Kwa hiyo fuatilia hii video mwanzo hadi mwisho, utapata jambo la kujifunza hapa katika hii WhatsApp. Na chengine ni kwamba tukianza moja kwa moja, kuna watu ambao ni wajitangaza biashara zao katika magrupu ya WhatsApp. Unatuma bidhaa, unaitia maelezo. Mara nyingi huwa inakuaga wakati mwingine ni shida, maanake unaandika namba ya simu kimakosa, unaandika namba ya maelezo kimakosa. Kwa mfano tuchukue hii mfano, naingia WhatsApp hapa, tunakuta kwa mfano umepost kitu kama hiki hapa, unakusudia kutangaza biashara yako, umeposti hiyo ni dawa, umeposti, alafu baada ya kuiposti unatia maelezo ya kuonyesha faida ya kile kitu ni nini, kinatumikaje, kikoje. Naona hii ni dawa ya pumu bana. Sasa upande wa matumizi unaona bana kuna makosa katika maandishi, ukiangalia vizuri utaona hii dawa ni ya unga. Kwa hiyo unachota kijiko kimoja unatia kwenye maji vikombe viwili na nusu, kisha weka jikoni ichemke, huku unaikoroga polepole. Kunywa kikombe kimoja mara mbili. Mtoto siku 211, mkubwa siku 400. Sasa uhakika wake ni kwamba si kikombe, ni kikombe. Kwa hiyo ni kosa. Kosa la pili kwamba mtoto anatumia siku 21 tu, lakini kwa bahati mbaya kumeongezeka namba moja, imekuwa siku 211, na mtu mkubwa siku 40, lakini kumeongezeka sifuri. Sasa ikienda hivi mtu anaona hii dozi siku 211, hapana, mbona imekuwa ngumu sana. Sasa unachotakiwa kufanya ni kurekebisha tu. Kwa hiyo una sababu ya kukopi, upesti, ufute ya zamani. Una hold, unaweka kidole chako pale kati, unakandamiza kwa sekunde 3 mpaka maandishi yale unaona inabadilika rangi yanakuwa blue. Kisha baada hapo unakuja juu kabisa kwenye nukta tatu kulia hapa. Ukishagusa pale kutakuja maneno matatu: info, copy and edit. Kwa hiyo unabonyeza neno edit. Haya, twende hapo. Ukishapiga hapo kwenye edit kutakuja ile message itajileta kwenye uwanja wa maneno kwa ajili ya kurekebisha. Kwa hiyo tunaanza kurekebisha maneno yetu. Neno kosa kwanza ni kikombe. Kwa hiyo hapa imeandikwa kokombe. Kwa hiyo hapa tutachofanya tunafuta hii O, tunaweka I, kikombe. Umeona? Haya, tunakuja katika idadi ya siku. Idadi ya siku inasema mtoto atatumia dawa siku 211, lakini ilivyo ni kwamba atatumia siku 21. Kwa hiyo tunafuta hii moja, na mtu mkubwa siku 40, tunafuta sifuri hii. Hii sifuri tunaifuta, kuna baki siku 21 na mkubwa siku 40. Hapo imekamilika. Kisha baada hapo unapiga tiki tu. Ni very simple. Hapa kwenye tiki ya kijani. Ukishapiga hiyo tiki basi unaachia kwambia tu edited. Tena itakuletea notification itakwambia kwamba message yako imesharekebishwa kwa watu wote ambao uliowatumia hii message. Kwa hiyo message itakuwa imeenda tu vizuri. Product ile pale, na mtu akisoma maelezo anayapata tu kwa ukamilifu wake kwamba mtoto atatumia siku 21 na mkubwa siku 40, pumu imekwisha. Na matumizi ataona kabisa ni kikombe kimoja mara mbili na sio kokombe. Very simple. Usitume message kimakosa alafu kaiwacha vizuri, uirekebishe mithali inawezekana. Na watu wengi hawajui hili kwa sababu hili jambo WhatsApp wamerekebisha juzi tu. Kwa hiyo wale ambao WhatsApp zao hazifanyi hivi, nenda katika Play Store, ukishakuta WhatsApp yako bonyeza neno update.
Ukisha update ndio hizi features zitaona zinakuja zote, kwa sababu WhatsApp ikiwa ya zamani pia wakati mwingine inaweza ikakukatalia. Kwa hiyo bora uiupdate ili uweze kupata hizi features zote, uweze kuenjoy vizuri katika WhatsApp yako. Na kutakia siku njema. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashid Pilingu kutoka kwenye kituo chetu cha tiba za Kisuna, Pilingu Hijama and Hub Clinic. Wabillahi tawfik.